Iwapo ombi la Mkenya Dennis Ndereva kutoka Nyahururu kuwa bunge lizuia kujadili hoja ya kumbandua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua litakubaliwa mahakamani, itakuwa ni afueni kwa Gachagua anayeandamwa na misukosuko ya kisiasa.
Going to again, we lack a deputy president who was legally appointed and elected by the Kenyans is very unconstitutional, is very unfair to him, and it is even not just to him. Now, change from being a political bombastics, from being a political gimmicks, and they should be serious representing us.
Tayari ni afueni ya muda kwa wafanyakazi watatu wa Gachagua ambao pamoja na wabunge James Gakuya wa Embakasi Kaskazini na mwenzake wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiru, mahakama imezuia kukamata kwao. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma mapema Ijumaa aliidhinisha ombi la idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa madai ya kufadhili maandamano ya Gen Z yaliyolenga kupindua serikali. Kwa sasa Pius Mugene, waliokuwa wabunge George Theuri wa Embakasi Magharibi na mwenzake wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu hawatakamatwa baada ya Jaji Lawrence Mugambi kutoa agizo hilo.
This is a pure and clear witch hunt. And let me tell you, if you are witch hunting the deputy president, go to him direct. Don't go through the other door. The motion is there and it intended. This is the creation that actually they are trying to look for how they can be able to phrase the impeachment.
Haya yanajiri huku mbunge wa Kimilili Didmus Barasa anatarajiwa kuwasilisha hoja ya kumng'atua Gachagua Jumanne wiki ijayo, akisema kufikia sasa wabunge 300 wametia saini kuunga mkono hoja hiyo.
The impeachment process is being driven by more than 300 members of parliament. We have enough numbers. There's no doubt. And there are very many legal provisions that we are leveraging on. We are alive to a fact that if the deputy president will survive this impeachment, he will be more powerful than ever.
Anaongeza kuwa Rais William Ruto hana shida na sheria kufuata mkondo wake endapo wabunge wana matatizo na naibu wake.
William Ruto said that in the event that his deputy adrifts to begin to do things which are completely unacceptable, there are constitutional provisions on how to deal with such cases. And I think from where we sit today, we are dealing with the Deputy President of the Republic of Kenya in a manner prescribed by our Constitution.
Hata hivyo, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera anaibua maswali kuhusu mchakato huo, kwani haoni utatatua matatizo ya kiuchumi yanayoandama taifa hili, akipinga hatua hiyo kama isiyomnufaisha Mkenya wa kawaida. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.